السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia napenda kutumia fursa hii kumshukuru Sheikhuna Al-Fadhil, na kama jina lake Fadhil bin Kanu bin Amir hafidhahu Allah ta'ala wa ra'ah, kwa kunikaribisha katika msikiti huu Masjid al-Imam Ash-Shafi'i rahmatullahi ta'ala alayhi, katika kukumbushana kwa lengo la kukumbushana yale ambayo yanahusiana na dini yetu ya Uislamu. Na kwa kuwa tuko katika mwezi wa Ramadhani, bila shaka ni vyema tukakumbushana yale ambayo yanahusiana na mwezi huu katika fadhail wa khasais shahr Ramadhan, katika fadhila na mambo yaliyokuwa maksusi ya mwezi wa Ramadhan. Kwa hiyo unwani ya muhadhara wetu leo itakuwa ni fadhailun wa khasaisu shahr Ramadhan, fadhila na mambo yaliyokuwa maksusi ya mwezi wa Ramadhani. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameuhusisha mwezi wa Ramadhani kwa kuweka fadhila mbalimbali na mambo maksusi ambayo yanatofautiana na miezi mingine, huwezi kuyapata katika miezi mingine kinyume na mwezi wa Ramadhani. Na katika hayo, anna Allah azza wa jalla ja'ala sawmahu ar-rukna ar-rabi'a min arkani al-islam. Jambo la kwanza, Allah azza wa jalla amejalia ile funga yake mwezi wa Ramadhani kuwa ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu, kama qala ta'ala: shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mwezi wa Ramadhani Ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, Qur'ani ambayo hudan linnas, ni muongozo ulioletwa kwa ajili ya watu, wa bayinatin min alhuda, na ni ubainifu ambao unaotokana na uongofu, wal furqan, na Qur'ani ni furqan, kwa maana ni kipambanuzi chenye kupambanua haki na batil. Allah akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu, na yoyote miongoni mwenu atakayejua yale masiku ya Ramadhani basi na ayafunge. Na wanasema ash-shahr ni ayamu baina al-hilalain, ni yale masiku yanayopatikana baina ya miandamo miwili, mwandamo wa kuingia Ramadhani na mwandamo wa Shawwal. Yale masiku yaliyokuwepo katikati ndiyo masiku ya Ramadhani. Allah subhanahu wa ta'ala akaamrisha watu wayafunge. Wa min hadith jaa fi sahihain min hadithi Ibn Umar radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam qala buniya al-islamu ala khamsin shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu wa iqami as-salat wa ita'i az-zakat wa sawmi ramadhana wa hajji al-bayt. Katika hadithi pia imekuja mbele al-Imam al-Bukhari na Muslim kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma, ni mtoto wa Umar ibn al-Khattab, radhi za Allah ziwe juu yao yeye na baba yake. Qala, amesema anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema buniya al-islamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Akataja jambo la kwanza mtume sallallahu alayhi wasallam akasema shahadati an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu, na kwamba Muhammad ni mtumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na ni mjumbe wake. Wa iqami salat, na Uislamu umejengwa juu ya kusimamisha sala. Wa itai zakat, na umejengwa juu ya kutoa zaka. Wa saumi ramadhana, na umejengwa juu ya kufunga mwezi wa Ramadhani. Wa haji albaiti, na umejengwa juu ya kuhiji nyumba tukufu ambayo ipo katika mji wa Makka, nao ni Al-Kaaba Al-Mubaraka. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia funga ya mwezi wa Ramadhani kuwa ni nguzo ya nne katika nguzo za Uislamu. Kadhalika anna Allah azza wa jalla anzala fihi alquran, Allah azza wa jalla ameteremsha ndani ya mwezi huu wa Ramadhan, ameteremsha Quran. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 184 mpaka nambari 85 ya suratul Baqara. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayyaman ma'dudat faman kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين فمن تطوع خيرا فهو خير له وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. Kisha Allah akasema katika aya nambari 85 akasema shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ayyaman ma'dudat, na takdiri yake wa an tasumu ayyaman ma'dudat, na mtafunga masiku yenye kuhesabika, kwa maana ima siku 29 au 30. Allah akasema faman kana minkum maridan, Yoyote atakayekuwa miongoni mwenu kuwa ni mgonjwa au ala safarin, au akawa yuko katika safari, fa'iddatun min ayamin ukhar, ay fa'alayhi sawmu idda min ayamin ukhar, kwa maana ni juu yake kufunga kwa kuhesabu masiku yale ambayo ameacha katika mwezi wa Ramadhani, akafunga katika masiku mengine yasiyokuwa ya Ramadhani. Kwa aya hii ni dalili kuonesha kwamba Uislamu umewafanyia watu wepesi kutokana na maradhi au mashaka ya safari. Allah subhanahu wa ta'ala akamruhusu msafiri kadhalika na mgonjwa kutokufunga, yani kula katika mchana wa Ramadhani na kulipa katika masiku mengine ambayo hayupo katika ugonjwa wala hayupo katika safari. Kisha Allah akasema wa ala alladhina yutiqunahu, na wale ambao wasioiweza funga ya Ramadhani, fidyatun ta'amu miskin, watatoa fidia kwa ambacho ni chakula cha maskini, kwa maana chakula kwa ajili ya kuwalisha maskini. Faman tatawwa khairan, na yoyote atakayejitolea kwa kutoa ziada ya kheri, wa huwa khairul lah, ni bora kwake yeye kufanya hivyo. Wa an tasumu khairul lakum, na ikiwa mtafunga basi ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamun, ikiwa mnajua. Kisha Allah akasema shahru Ramadhana alladhi unzila fihi alquran, kwamba mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao imeteremshwa ndani yake Qur'an, hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan, Qur'ani ambayo ni mwongozo ulioletwa kwa ajili ya watu na ubainifu wenye kubainisha uongofu, na ni kitenganishi ambacho chenye kutenganisha baina ya haki na batil. Kadhalika pia anna Allah jalla wa ala ja'ala fihi lailatul qadr, Allah subhanahu wa ta'ala amejalia ndani ya mwezi wa Ramadhani kunapatikana ndani yake usiku wa Lailatul Qadr allati hiya khairun min alf shahr, kama ilivyokuja katika aya, usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000, kama qala ta'ala inna anzalnahu fi lailatul qadr, hakika tumeiteremsha hiyo Qur'ani katika usiku wa Lailatul Qadr. Na wanasema almufassirun kwamba Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha Qur'ani jumlatan wahida, aliteremsha katika jumla moja, min as-samai al-ulya ila as-samai ad-dunya, kutoka katika mbingu ya juu kuelekea kwenye mbingu ya dunia. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala aliteremsha jumlatan wahida katika usiku wa Lailatul Qadr. Allah akasema wama adraka ma Lailatul Qadr, kipi kitakachokujulisha utukufu wa Lailatul Qadr? Utukufu wa Lailatul Qadr ni upi? Allah anasema Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Utukufu wa Lailatul Qadr, Allah anasema usiku mmoja tu wa Lailatul Qadr khairun min alf shahr, ni bora kuliko miezi 1000. Wanasema al-a'malu as-salihah fiha khairun min alf shahr, kufanya matendo yaliyokuwa mema katika usiku mmoja huo, matendo hayo yanakuwa ni bora kuliko matendo ya miezi 1000. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akaendelea kueleza utukufu wa usiku huo, akasema tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, kuteremka malaika na kuteremka roho vile vile ndani ya usiku huo. Walmuradu birruh Jibril alayhi salatu wassalam, na muradi wa roho ni Jibril alayhi salatu wassalam. Kwa maana huteremka malaika, kadhalika katika miongoni mwa hao malaika naye pia Jibril alayhi salatu wassalam huteremka. Na wanasema ahlul ilm almufassirun, wanateremka malaika kwa sababu ya baraka ambazo zimo ndani ya usiku huo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema tanazzalu almalaikatu waruhu, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, Huteremka malaika na roho, kwa maana Jibril, ndani ya usiku huo biidhni rabbihim, na hayo yanafanyika kwa idhni ya Mola wako mlezi Allah subhanahu wa ta'ala, min kulli amrin, kutokana na kila amri ambayo huiamrisha Allah subhanahu wa ta'ala katika usiku huo. Na ndio usiku ambao Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa anapitisha yale ambayo yajri fi sana, yale ambayo yanapita katika mwaka mzima, katika maqadirul khalq, katika makadirio ya viumbe, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, fiha yufraqu kullu amrin hakim. Ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr hupambanuliwa kila jambo ambalo limehukumiwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika yale makadirio ambayo ameyakadiria Allah subhanahu wa ta'ala kutokea katika mwaka mzima, yanapambanuliwa katika usiku wa Lailatul Qadr. Allah anasema salamun hiya hatta matla'i al-fajr, ni salama kwenye usiku huo, ni salama yenye kupatikana kwenye usiku huo hatta matla'i al-fajr, mpaka kuchomoza kwa alfajiri kunakuwa ni katika hali ya usalama. Bali pia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 3 ya suratu Ad-Dukhan anasema inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Allah anasema hakika tumeiteremsha hiyo Qur'an fi lailatin mubaraka, katika usiku uliobarikiwa. Ahlul ilmi almufassirun, wanawachuoni wa tafsiri wanasema kwamba lailatul mubaraka lailatul qadr, muradi wa lailatul mubaraka, usiku uliobarikiwa ni ule usiku wa Lailatul Qadr. Allah anasema inna kunna munzilin, hakika yetu sisi mundhirin, hakika yetu sisi tumekuwa ni waonyaji wenye kuwaonya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika pia katika khasais na fadail hadha ash-shahr al-mubarak, za mwezi huu ambao uliobarikiwa, anna Allah azza wa jalla ja'ala siyamahu wa qiyamahu imanan wa ihtisaban sababan limaghfirati dhunub. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia funga ya mwezi wa Ramadhani na kisimamo cha usiku wa Ramadhani, mtu akasimama kwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala na akatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na akawa na yakini kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa kwa funga yake na kisimamo chake cha usiku. Jambo hilo sababan limaghfirati dhunub, ni sababu ya kusamehewa kwa madhambi, kama thabata dhalika fi sahihain min hadithi Abi Hurairata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala man sama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ambayo ameipokea Abu Huraira, amesimulia Abu Huraira, ni hadithi ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man sama ramadhana, yoyote atakayefunga Ramadhani imanan, akafunga kwa iman, kwa maana imanan billah, akafunga kwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na akataraji malipo, kwa maana ihtisaban liajrihi wa thawabihi, na akataraji, akafunga hali ya kutaraji ujira wake na malipo yake kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa mtu huyo yale ambayo amekwisha yatanguliza kutokana na madhambi yake. Na pia imekuja riwaya nyingine ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim min hadithi Abi Huraira aidan, kwa hadithi ambayo pia ameisimulia sahaba huyu huyu Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema man qama ramadhana, Yoyote atakayesimama kisimamo cha Ramadhani imanan, akasimama kwa imani ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yale ambayo alikwisha yatanguliza kutokana na madhambi yake. Na pia imekuja riwaya nyingine ambayo imekuja katika Bukhari na Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, yaqulu alayhi salatu wassalam, man qama lailata alqadri imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote yule ambaye atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr. Pia usiku wa Lailatul Qadr ukawekwa kuwa ni khasa, ni usiku ambao watu husamehewa madhambi yao na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kule kusimama kwao wakaswali swala za usiku katika usiku huo. Kwa man qama Lailatul Qadri, na yote yule ambaye atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr imanan wa ihtisaban, kwa sharti lile lile akasimama kwa iman ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na kwa kutaraji malipo ya kile kisimamo chake kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamlipa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, husamehewa yale ambayo alikwisha yatanguliza kutokana na madhambi yake. Pia vile vile katika fadail wa khasais hadha ash-shahr al-mubarak anna Allah azza wa jalla yaftahu fihi abwab al-jinan wa yughliq fihi abwab an-niran wa yusaffadu fihi ash-shayatin. Allah azza wa jalla katika mwezi huu wa Ramadhan huwa anafungua milango ya pepo ili watu wapate kukimbilia katika khairat. Wa yughliq fihi abwab an-niran, na huwa anafunga katika mwezi huu wa Ramadhani milango ya moto. Wa yusaffadu fihi ash-shayatin, na mashaitani hufungwa kwa minyororo. Na ahlul ilm wanasema wanafungwa mashaitani kwa minyororo ili wasipate kuyafikia yale ambayo walikuwa wanayafikia katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani, katika kuwashawishi watu kuingia katika maasi. Kama thabata dhalika fi sahihain, kama lilivyothibiti jambo hilo katika hadithi ambayo imepokea al-Imam al-Bukhari na Muslim min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kwa hadithi ambayo ameisimulia sahaba Abi Huraira radhi za Allah ziwe juu yake, amesema idha jaa Ramadan, pindi inapokuja Ramadhan, idha jaa Ramadan, pindi inapokuja Ramadhan, futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo, wa ghulqat abwabun nar, na milango ya moto hufungwa, wasuffidat ash-shayatin, na mashaitani hufungwa kwa minyororo. Na wanasema ahlul ilm ili wasiweze kuyafikia yale ambayo wanayafikia katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani, katika kuwashawishi watu kuingia katika mambo ya maasiya. Vile vile min khasais hadha ash-shahr anna Allah fi kulli laylatin minhu utaqa'un min an-nar, au anna lillahi fi kulli laylatin minhu utaqa'an min an-nar. Haika Allah subhanahu wa ta'ala katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani huwa ni mwenye waja ambao huwaacha huru na moto. Kuna waja ambao huwa wanaacha huru na moto katika kila usiku wa mwezi wa Ramadhani, kama jaa dhalika inda al-Imam Ahmad min hadithi Abi Umama anna radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lillahi inda kulli fitrin utaqa. Anasema Mtume alayhi salatu wassalam katika hadithi ambayo ameisimulia Abi Umama radiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema lillahi inda kulli fitrin utaqa, Allah ni mwenye waja ambao huachwa huru na moto inda kulli fitrin, kwa maana katika kila Kipindi cha kuftari, kwa maana kuanzia muda, yani kila kipindi cha kuftari, kwa maana kipindi cha usiku, huwa watu wanaachwa huru na moto wa Jahannam. Qala al-Imam al-Mundhiri isnaduhu la ba'sa bihi wa sahahu al-Albani fi sahih at-Targhib. Na hadithi hiyo amesema al-Imam al-Mundhiri kwamba isnadi yake haina shaka, kwa maana ni hadithi hasan. Wasahahu al-Albani fi sahih at-Targhib. Kadhalika rawa al-Imam al-Bazzar min hadithi Abi Sa'id قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن لله تبارك وتعالى عتقاء في كل يوم وليلة. Katika riwaya nyingine imekuja ambayo imepokea al-Imam al-Bazzar wa hadithi ambayo ameisimulia Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu kwamba anasema hakika Allah tabaraka wa taala ni mwenye waja ambao huwachwa huru na moto, yani fi Ramadhan, akiwa anakusudia katika mwezi wa Ramadhan. Wa inna likulli muslimin fi kulli yawmin wa layla da'watun mustajaba, anasema na kwa hakika kila Muislamu katika mchana na usiku wa Ramadhani ana dua yenye kujibiwa. Katika mwezi wa Ramadhani, yani kila Muislamu katika kila mchana na usiku wa mwezi wa Ramadhani ana dua yenye kujibiwa, akimwomba Allah subhanahu wa ta'ala, basi Allah huwa ni mwenye kumjibu dua yake. Wal hadithu sahahu al-Albani fi sahih at-Targhib, ameisahihisha al-Allama al-Albani katika kitabu chake Sahihu at-Targhib. Pia vile vile katika fadail wa khasais hadha ash-shahr anna siyama Ramadan sababun litakfiri adh-dhunub التي سبقته من رمضان الذي قبله إذا اجتنبت الكبائر، kwamba funga ya mwezi wa Ramadhan ni sababu ya kusamehewa madhambi allati sabaqathu, madhambi ambayo yamempita mtu min Ramadhani alladhi qablah, madhambi ambayo yamepita tokea Ramadhani ambayo imetangulia kabla ya Ramadhani hii, kwa sharti idha ijtunibat alkabair, ikiwa yataepukwa madhambi yaliyokuwa makubwa, basi Allah subhanahu wa ta'ala humsamehe madhambi yaliyokuwa madogo madogo tokea Ramadhani iliyopita mpaka Ramadhani hii, kama thabata dhalika fi sahihi Muslim, kama ilivyothibiti jambo hilo katika sahihi Muslim min hadithi Abi Huraira radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala as-salawatu al-khams wal-jum'atu ila al-jum'ah wa ramadanu ila ramadana mukaffiratun ma bainahunna idha ijtunibat al-kaba'ir. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kudumu na sala tano, as-salawatu al-khams, kudumisha sala tano, waljum'atu ila aljumaa, na kuidiriki Ijumaa moja hadi Ijumaa nyingine, wa Ramadhanu ila Ramadhana, na Ramadhani moja hadi Ramadhani nyingine, mukaffiratun ma bainahunna, kuna msamaha wa kufutiwa madhambi katika yale masiku, katika vile vipindi ambavyo vinapatikana baina yake. Kwa maana mtu hufutiwa madhambi kwa kuswali swala moja hadi swala nyingine, yani baina ya swala moja hadi swala nyingine, akiwa ni mwenye kudumisha swala tano, basi kila baada ya swala moja kwenda swala nyingine, kipindi hichi huwa anafutiwa madhambi yake. Akasema waljum'atu ila aljumaa, kadhalika na Ijumaa moja hadi Ijumaa nyingine, akaidiriki Ijumaa kamil, manake akasikiliza khutba yake na akasali swala yake, basi anasamehewa yale madhambi madogo madogo hadi Ijumaa nyingine. Kadhalika vile vile wa Ramadhan ila Ramadhan, na Ramadhani moja hadi Ramadhani nyingine, kipindi chote hichi mtu ni mwenye kusamehewa madhambi yake ikiwa ameidiriki Ramadhan na akafunga imanan wa ihtisaban, kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mukaffiratun ma bainahunna, Kuna msamaha wa kufutiwa madhambi katika vile vipindi ambavyo vinapatikana baina yao, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaweka sharti, idha ijtunibatil kabair, ikiwa yataepukwa madhambi yaliyokuwa makubwa. Na ahlul ilm wanasema madhambi yaliyokuwa makubwa ni kila madhambi ambayo mutawaadu min nar, kila madhambi ambayo yamekemewa, ikiwa mtu atayafanya basi ataingia katika moto. Wanasema ahlul ilmi hayo ni madhambi makubwa, au kila madhambi ambayo sheria ya Uislamu imeweka haddi, imeweka adhabu maalumu kwa mtu atakayefanya dhambi hilo atakuwa na adhabu fulani. Wanasema hayo yote ni katika madhambi makubwa. Kwa hiyo ili kujua kwamba hiki ni kipimo cha madhambi, dhambi kubwa au dogo, tunaangalia katika sheria dhambi hilo limeliangaliaje. Ikiwa sheria imesema kwamba mtu akifanya jambo fulani basi ataingia motoni kwa jambo hilo, nasema hilo ni katika madhambi makubwa. Au sheria ikasema kwamba mwenye kufanya dhambi fulani adhabu yake ni hii, pia hilo linaingia katika madhambi makubwa, na yaliyobakia yanaingia katika madhambi madogo. Pia vile vile katika khasais hadha ash-shahr al-mubarak anna siyamahu, haitafunga mwezi wa Ramadhani, thumma siyamu sittati Shawwal, kisha funga ya mwezi, funga za siku sita za mwezi wa Shawwal, kasiyami dahr, inakuwa kama funga ya mwaka mzima, kwa maana yaadilu siyama asharati ashhuri. Hii funga ya Ramadhani ambayo mtu anafunga hii inalingana na funga ya mtu kuwa amefunga miezi 30, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhasanatu bi'ashri amthaliha, wema mmoja unalipwa mara 10 yake. Ina maana ikiwa mtu amefunga siku 30 za mwezi wa Ramadhani, akifanya 30 mara 10 anapata 300. Kwa maana siku 300 maana yake ni miezi mingapi? Miezi 10. Siku 300 maana yake ni miezi 10. Na akifunga siku sita za Shawwal, siku sita za Shawwal akizifanya mara 10 na kuwa 60, sio 60 maana yake ni miezi miwili. Kwa hiyo mtu akifunga Ramadhani na akifunga siku sita za mwezi wa Shawwal anakuwa amefunga miezi 360. Kwa hiyo 360 ni mwaka mzima, atakuwa amefunga mwaka mzima. Kama yadullu ala dhalika ma thabata fi sahihi Muslim, kama yenye kujulisha hayo yale ambayo yamethibiti katika sahihi ya Imam Muslim min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, kwa hadithi ambayo amesimulia sahaba Abi Ayyub al-Ansari radhi za Allah ziwe juu yake, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man sama ramadhana, yoyote atakayefunga mwezi wa Ramadhani, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akafuatisha kufunga masiku sita ya mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahr, anakuwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo sababu iliyopelekea kuhesabiwa kuwa amefunga mwaka mzima ni sababu ya kule kufunga mwezi mzima, mwezi wa Ramadhani. Kwa maana akafunga siku 30, akifanya mara 10 anapata 300, na zile siku sita za Shawwal akifanya mara 10 anapata 60, anakuwa amefunga siku 360, kwa anahesabika mwaka mzima yeye yuko katika funga anahesabika mwaka mzima kuwa amefunga. Pia katika khasais za mwezi huu wa Ramadhani, na ni jambo ambalo watu wengi wanalikosa fadhila zake, jambo hili watu wengi sana wanalikosa fadhila zake, anna man qama fihi ma'a al-imam hatta yansarif kutiba lahu qiyamu layla, kwamba yule ambaye atakayesimama katika mwezi huu wa Ramadhani katika sala za usiku akasimama pamoja na imam hatta yansarif, mpaka imamu akamaliza kuswali, Kutiba lahu qiyamu laila, huwa anaandikiwa kisimamo cha usiku mzima. Yani akisimama na imamu akasubiri mpaka imamu amemaliza rakaa zote, na yeye ndo akaondoka baada ya kumaliza imamu, akienda nyumbani kwake kulala, anahesabika kwamba amesimama usiku mzima. Isipokuwa yule ambaye atakayeondoka, wanasema ahlul ilmi, yule ambaye atakayeondoka akamwacha imamu. Kuna watu wengine wanakuwa hawamalizi zile rakaa, mwenyewe anasema nitaenda kuswali nyumbani peke yangu. Kwa hiyo akiondoka akimwacha imam anakosa fadhila hizo, fadhila zile za kuhesabiwa kwamba yeye amesimama katika usiku mzima. Wadhalika kama thabata inda al-Imam Abi Daud, na hilo kama lilivyothibiti kwa al-Imam Abi Daud rahimahullahu ta'ala wa ghayruhu min hadithi Abi Dharr radiyallahu anhu, wa hadithi ambayo amesimulia Abi Dharr anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, innahu man qama ma'a al-imam, haikasi vinginevyo yeyote yule ambaye amesimama pamoja na imam hatta yansarif, mpaka imamu akamaliza, kutiba lahu qiyamu laila, huandikiwa kisimamo cha usiku mzima. Walhadith sahahu al-allamah al-Albani fi salati at-tarawih, na hadithi hiyo amesahihisha al-allamah al-Albani katika kitabu chake ambacho amekiita kwa jina Salatu at-Tarawih katika safha nambari 15. Kadhalika pia katika khasais na fadail hadha ash-shahr al-mubarak kwamba anna al-umra fihi ta'dilu hajja, kwamba umra ambayo inafanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani inalingana na hija. Umra ambayo imefanywa ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa maana mtu Allah akampa taufiki kwenda kufanya umra katika mwezi wa Ramadhani, umra ile inalingana na hija. Tena katika baadhi ya riwaya za hadithi imekuja kwamba ni sawa na yule mtu ambaye amehiji pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama thabata dhalika inda al-Imam al-Bukhari wa Muslim, kama jambo hilo lilivyothibiti mbele ya al-Imam al-Bukhari kadhalika al-Imam Muslim, kwa hadithi ambayo amesimulia Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam limra'atin min al-ansar, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwambia mwanamke mmoja katika wanawake wa Madina, akamwambia ma mana'aka an tahujji ma'ana, ma mana'aki an tahujji ma'ana, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kipi kilichokuzuilia usihiji pamoja nasi? Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi katika hija yake alimkuta mwanamke huyu kwamba hakuhiji, akamuuliza ma mana'aki an tahujji ma'ana, ni kipi ambacho kimekuzuia kutokuhiji pamoja nasi? Qalat, akasema yule mwanamke, lam yakun lana illa nadhihan, lam yakun lana illa nadhihan, hatukuwa sisi isipokuwa na ngamia wawili. Wanasema an-nadhih huwa al-ba'ir yasuquna alayhi, ni wale ngamia ambao walikuwa wanawatumia katika kumwagilia vilimo. Kwa akasema sisi hatukuwa isipokuwa na ngamia wawili. Fahajja abu waladiha wabnuha ala nadhih, akahiji baba wa watoto wake, kwa maana akahiji mumewe, anakusudia mumewe na mwanawe kwa ngamia mmoja. Kwa hiyo akachukua ngamia mmoja, mumewe na mwanawe wakenda kuhiji. Akasema wataraka lana nadhihan namdah alayhi, akatuachia sisi ngamia mmoja, huyo ndio tukawa tunatumia kwa ajili ya kumwagilia vilimo vyetu. Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fa idha jaa Ramadhan Fa idha jaa ramadhanu fa'tamiri, akamwambia yule mwanamke itakapokuja Ramadhani nenda katekeleze ibada ya umra. Fa inna umrata fihi ta'dilu hajja, kwa sababu umra ambayo inatekelezwa ndani ya mwezi wa Ramadhani hiyo inalingana na hija. Wa fi riwayatin li Muslim, na katika riwaya ambayo amepokea al-Imamu Muslim akasema ta'dilu hajjata ma'i, hiyo inalingana na hija iliyohijiwa pamoja nami. Kwa hiyo ndugu zangu katika iman, fadhail na khasais za mwezi huu wa Ramadhani ni nyingi, na tumetaja mambo mengi ambayo ni katika khasais hadha ash-shahr wa fadhail hadha ash-shahr al-mubarak. Kwa hiyo kubwa tunatakiwa tukaze kamba katika kutekeleza ibada mbalimbali, katika kufunga, na watu wafunge kwa sharti lile alilolisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, imanan wa ihtisaban, funge kwa imani na kutaraji malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika vile vile kusimama usiku katika sala za usiku. Hayo yote ni katika mambo ambayo khasais ambazo zinapatikana katika mwezi huu wa Ramadhani, ambayo malipo yake ni mtu kusamehewa madhambi yake aliyoyatanguliza, madhambi yake yaliyotangulia. Na sisi tuna madhambi mengi sana ambayo tumemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah Allah kwamba mtu anatakiwa mwezi huu ndio mwezi wa kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wasallam mara moja alipanda katika mimbar, akasikilikana anasema amin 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 mara tatu. Alipoteremka kutoka kwenye mimbar, masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ulikuwa unakusudia nini ya Rasulullah kusema amin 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 mara tatu? Akasema atani Jibril, wakati ninapanda ile mimbar alinijia Jibril, waqala ya Muhammad, akasema e Muhammad, akamwambia kuna maneno akamwambia raghima anfu mri'in adraka ramadana walam yughfar lahu, imegusa mchanga pua ya mtu yule ambaye ameidiriki Ramadhani kisha akawa hakusamehewa. Raghima anfu mri'in, imegusa mchanga pua ya mtu. Na maneno haya ni kinaya ambayo wanayatumia Waarabu kwamba mtu ambaye pua yake imegusa mchanga ni yule ambaye khaba wa khasira, yule ambaye amekula hasara. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema imegusa mchanga pua ya mtu, kwa maana amekula hasara yule ambaye adraka Ramadhana, Ramadhani ameidiriki, falam yughfar lah. Au katika riwaya nyingine imekuja thumma nsalakha, kisha Ramadhani ikatoka, walam yughfar lah, kisha akawa hakusamehewa madhambi yake. Kwa sababu sababu za kusamehewa madhambi katika mwezi wa Ramadhani ni nyingi. Kwa ikiwa mtu hakuzifuata sababu hizo akasamehewa madhambi yake, basi anakuwa ni mtu ambaye amekula hasara. Na jambo la pili akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, waraghima anfu mri'in adraka walidayhi au ahadahuma walam yughfar lah, na imegusa mchanga pua ya mtu yule ambaye amewadiriki wazazi wake wawili au mmoja wao, kisha akawa hakusamehewa madhambi yake kwa sababu ya kule kuwafanyia wema na kuwatii wazazi wake. Kwa sababu jambo la kuwatii wazazi ni katika min a'zami alqurubat, ni katika mambo makubwa ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana. Kwa hiyo alikuwa akimwambia maneno haya Jibril alayhi salatu wassalam, akimwambia Mtume, kisha anamwambia kul amin. Yani alikuwa anakusudia maneno haya Jibril alayhi salatu wassalam kuwa ni dua, kwamba yule ambaye man adraka Ramadhan thumma insalakha wa lam yughfar la qul amin faqultu amin.
Alikuwa anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye Ramadhani imeingia kisha ikatoka, walam yughfar lah, kisha akawa hakusamehewa madhambi yake, kwamba huyu amekula hasara. Kul amin, sema amin Muhammad. Na yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema amin. Kadhalika vile vile katika jambo la kuwafanyia wema wazazi wawili, kwamba yule ambaye adraka walidaihi, amewadiriki wazazi wake wawili, au ahadahuma, au mmojawapo, walam yughfar la, kisha hakusamehewa madhambi yake, qul amin, faqultu amin, sema amin ya Muhammad. Na Mtume Muhammad alikuwa akisema amin. Kwa hiyo ni dua ambayo alikuwa akiomba Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiitikia amin. Kwa hiyo ni dua ambayo ilikuwa ikiombwa na watu watukufu na viumbe watukufu, kwa maana dua akiomba Jibril na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alikuwa akiitikia amin. Na jambo la tatu akasema, raghima anfu rajulin dhukirta indahu wa lam yusalli alayk, imegusa mchanga pua ya mtu, kwa maana amekula hasara yule ambaye umetajwa mbele yake kisha akawa hakukusalia. Qul amin, akaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na Jibril, sema amin, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amin. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika iman, kwamba huu ndio mwezi wa kuchuma na tujitahidi tufanye tashmir, kwa maana tupanie hasa katika kufanya ibada na kutekeleza matendo mbalimbali ya taa kwa lengo la kwamba Ramadhani ikitoka na sisi tuwe tumesamehewa madhambi yetu. Kwa nasalu Allah subhanahu wa ta'ala an yanfa'na wa iyyakum bihadha alwa'd, kwamba Allah tunufaishe na haya ambayo tumekumbushana, na wa an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, na tujalie katika wale ambao wenye kusikiliza maneno kisha wakafata yale ambayo yaliyokuwa mazuri. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.